Nazungumzia, nimeona ngoma ya Harmonize na AY simuoni.
I feel like I'm nothing, overthinking.
Halafu kuna ngoma ya Louis yuko na Ibra inaitwa Asambe.
Oya wanangu, kwani leo vipi? Mbona kindezi wanangu?
Lebo ya Konde Gang ilikuwa na watu sana. Ibra na Harmonize, man, hawa watu walikuwa ni noma mwanangu. Ukisikiliza ngoma ya AY na Harmonize utakubaliana na mimi, Harmonize he is the king of lyrics Tanzania. Na nilishasema hiki,
Man, I'm sitting lonely at the top like a shake. Adamu asingeweza peke yake, kapewa Eva aje kuwa mwenzake, wazuri ni wengi.
ndio king wa lyrics Tanzania Harmonize. Harmonize ni mafia. Harmonize anaandika my brother. Sijui tu yani, mimi sijui, si wanasemaga sio wakati wake international au vipi yani. Harmonize anaandika my brother. Harmonize anaandika Kiingereza, anaandika Kiswahili. Mwamba anaandika. Hii ngoma kambless sana mkubwa AY. Sana. Kambless sana. Ngoma ambazo mimi ukinitajia ukisikiliza mara moja mashairi bora ambazo Harmonize kashirikishwa, nitakutajia hii ya AY, nitakutajia ngoma ya Harmonize na Darasa, utanitajia zingine na Abby Chams. Hizo ngoma tatu Harmonize kaandika. Na sijui waga naandika mashairi sana akitendwa, akiachwa au akiwa kwenye relationship, sijui, ila mwamba anaandika. Mimi kwangu mimi Harmonize ndio mfalme wa lyrics Tanzania. Harmonize mnaweza mkaandika wote nyimbo za kimapenzi, lakini ngoma ya Harmonize lazima mashairi yaguse watu. Anaandika vitu ambavyo vinawagusa watu. Kitu ambacho mimi kinaniboa kwa Harmonize, akitaka kutoa ngoma lazima muhusishe Kajala. Yaani hicho ndo kitu ambacho mimi Harmonize hiki nitakwambia na nitaendelea kukwambia. Lazima ujaribu kutengeneza empire yako, ufalme wako my brother. Yaani sisi tutegemee ukitaka kutoa ngoma kubwa lazima Kajala ahusike. Wakati unatizi ngoma hii ulionekana unachoma maua yameandikwa Kajala, maua Kajala. Why always Kajala? Why always Kajala? Why? Yaani kwa nini wewe ukitaka kutoa ngoma kali lazima Kajala ahusike? Ina maana Kajala kabeba talent yako. Kajala kabeba nini kwako mwanangu? Kwa nini? Na ndio maana tunakuja kushindwa kuzingatia muziki, tunazingatia attention. Una mashairi makali sana my brother. Leo hii ingetakiwa Harmonize wewe ndio uko baada ya Diamond International ni wewe. Lakini kwa sababu Harmonize you have a time bro kuinvest kwenye vitu vya kitoto. Una huo muda my brother, invest kwenye muziki wako nje. Tufanye promo muziki uende nje. Leo hii si tumechoka kila siku tumzungumze Diamond. Kila siku yeye, why? Na wakati nyie mpo, nani anakuzuia? Kuna mtu anakufanyia fitina my brother. Umewekeza kwenye vitu ambavyo sio vya msingi. Hii kitu ukija kunielewa siku mwanangu, utakuja kupiga hatua kubwa sana. Kila ngoma ukitaka kutoa kali lazima Harmonize uje na attention. Why usikae Harmonize, nimekaa nataka kutoa ngoma, boom, unaachia ngoma watu wanaiona. Kwa nini ma attention, ma attention, ma attention, ma attention ya nini? Sasa hivi watu wamesha kuona wewe ni mtu wa vituko. Mtu wa vituko, ukitaka ngoma vitu vituko vitu vituko vituko vingi. Why? Harmonize wewe ungekuwa huko mbali my brother. Mimi nakwambia nao tunazungumza kama miongoni mwa wasanii wanao struggle kimataifa ni Harmonize. Hiyo imenyoka kama rula. Unatakiwa kuwekeza kwenye muziki my brother. Wewe bado una vitu vingi sana vya kutuprove sisi kwamba Harmonize mkali, Harmonize msanii mkubwa. Una vitu vingi vya kutuprove my brother. Utatuprove vipi? You have to invest kwenye muziki, muda, pesa. Pesa zako na muda wako unawekeza kwenye vitu ambavyo sivyo. Uko radhi kununulia mwanamke gari 3 4 za milioni 200 200 100 100, lakini huwezi kutoa hiyo milioni 100 tu, milioni 100 ukawekeza kwenye muziki. Hilo ni tatizo my brother. Tatizo. Una uwezo wa kununua Kajala 1, Kajala 2, Kajala 3. Sio gari za kitoto, Range Rover zote. Hiyo hela una uwezo wa kuichezea vile, lakini huwezi kuichezea hela kwenye kuwekeza kimuziki. Leo hii unataja msanii ana struggle kimataifa, utamtaja Harmonize. Movement gani anaifanya? Haya, wewe ukiniambia mimi naongea uongo. Haya, Harmonize anafanya movement gani kimataifa? Ipi? Mimi nimeona juzi katangaza management, nikajua Harmonize anakuja vizuri. Lakini always bro the same shit bro. Always vitu vile vile.
Kiki Kajala, Kajala, Kajala. Why? Wewe unatakiwa kujitengenezea bro empire yako. Wewe unaweza ukafanya muziki bila kumention mtu yoyote. Hiyo power unayo. Unayo hiyo power. Lakini sasa umewekeza muda kila kitu kwa Kajala, why? Talent kubwa sana hii, tutakuja kuizungumza baadaye. Tutasema da, Harmonize mwanangu, Harmonize mwanangu. Why? Hatutaki baadaye tujute kuhusu talent yako. Tunataka kuona inazalisha matunda. Wasanii wengi umeanza nao leo wako mbali my brother. Mimi namtoleaga mfano Burna Boy. Wakati Burna Boy anafanya muziki na Harmonize, Burna Boy hakuwa huyu. Alikuwa watu wanamuona kama msanii wa kawaida. Leo hii Burna Boy yuko wapi? So ni kitu ambacho wewe mwenyewe lazima ukae chini ujiulize, jifungie mlango ujiulize. Kwa nini una struggle kutoka nje ya mipaka ya Tanzania? Why una struggle? Lini Harmonize nimekuona unafanya show nje? Mimi lazima nikwambie ukweli. Kwa nini hafanyi? Hadeserve kufanya? Sio msanii mkubwa, ni msanii mdogo. Why? Harmonize umewekeza muda mwingi kwenye vitu vya kitoto, sio vitu vya msingi. Wekeza muda wako kwenye muziki my brother. Leo hii tunamtumia Diamond kama mfano. Kila kitu kimwangalia Diamond, it's all about music bro. Kila anachofanya kinahusiana na muziki wake. Kila anachofanya kuhusu muziki wake. Kwa nini tusichukue mfano pale? Hii ngoma kwa mfano na AY ita trendi, itafanya vizuri, lakini sio yako. Sio ngoma yako ya AY. Inawezekana idea pia ya AY umeweka verse. Tunahitaji wewe my brother. Huu mwaka unataka kupinduka tena. Mwaka unataka kupinduka tena. Mimi katika ngoma nitakupongeza milele ni Mitu na Furaha. Hiyo nitakupongeza mwanangu. Lakini hizo ni ngoma kali ambazo Harmonize, kwa mfano Furaha ungetakiwa kuinvest sana. Haujafanya promo yoyote. Haujachukua hata milioni 50 tu kwa ajili ya promo, lakini hizo una uwezo wa kununua gari za Kajala. Hiyo ni kitu kibaya sana. Watu wanaanza kutengeneza perception mbaya kuhusu wewe. Hongera, ngoma kali, melody kali, na mimi nasemaga mimi siwezi kukukosea heshima. Wewe ni king of lyrics na melody. Yaani wewe ni mfalme wa uandishi Tanzania sasa hivi. Lakini uandishi wako haukunufaishi. Uandishi wa Harmonize haumnufaishi Harmonize sasa hivi. Ita trend siku mbili tatu, promo hamna. Hiyo tunapoteza talent my brother. Mimi lazima nikwambie ukweli. Tunapoteza talent. Hakuna movement yote unaifanya sasa hivi ya nje ya mipaka Tanzania kimataifa. Hakuna. Hakuna movement yote inafanyika sasa hivi. Movement gani? Unafanya nini? Kwa nini hazifanyiki? Ni maswali ya kujiuliza my brother. Mimi najaribu kukumbusha tu. Ukiacha hiyo, nimeona ngoma nyingine na tutazungumza kwa sababu nasubiri, najua album inakuja. Tutaongea vizuri kwenye album. Ngoja album itoke. Tutaongea mengi tu. Inaitwa Sambe ya Louis pamoja na Ibra. Big shout out sana my brother Ibra. You have a talent. Una hicho kitu bwanangu. Ngoma ni kali, uandishi mkali. Ibra wewe una talent kubwa sana. Yaani hicho basi tu. Uona talent kubwa sana. Sijajua labda umepata management nzuri au ni vipi. Lakini kama watawekeza kwa Ibra, hiyo ni pesa. Ibra ni pesa tupu yani. Kama hao management watawekeza vizuri kwa Ibra, hiyo ni pesa tupu my brother. Big shout out sana my brother Ibra. So hongera sana my brother AY. Nimependa umechagua mtu sahihi wa kufanya naye collab, ngoma kali. Simuoni, sio kama nimemzungumzia ngoma, sema ngoma mbaya. Ngoma nzuri, Harmonize kaandika vizuri, na ndio maana mimi namsifia kama msanii bora wa uandishi. Shida kuna sehemu Harmonize ameshindwa kuswitch tu. Hiyo sehemu Harmonize akiswitch hatuko naye. Switch my brother. Una management kubwa sasa hivi. Big shout out sana my brother AY. AY anacheza sana vizuri, anajua sehemu ya kupiga. Collab na Alikiba, anarudi taratibu. Collab na Harmonize. Lakini mimi nasemaga tu hizi ni collab ambazo haziendagi popote. Yaani collab itachapwa collab kali, lakini wiki ya kwanza, wiki ya pili, mfano collab ya AY na Alikiba imefanya nini? Hamna. Hapa ni kama unatupa collab. Ni collab ambazo hazina effect kwenye game. Hazina effect na impact kwenye game. Niamini mimi. Kwa sababu hatutaona chochote kinafanyika kuhusu hiyo collab. Ndio imeisha hiyo. Itatrend siku ya kwanza, siku ya pili, wiki. Baada ya hapo kwisha hii. Kwa sababu sio ngoma ya Harmonize, haiwezi kufanya promo, haiwezi kufanya chochote. Ya AY. Kwisha hii baada ya hapo. Hii imetupwa tu kwa AY kwa sababu AY hawezi kufanya movement kama wanaofanya vijana wa sasa hivi. Ita trend, atafanya challenge na nini na nini, phew, imeisha. All in all, big shout out sana my brother, lazima tuonyeshe love. AY ni mtu mkubwa sana mwenye heshima kwenye game, lazima tumpongeze kuhusiana na hicho. Harmonize, you have a chance bro, kwenda mbali zaidi.
Ni muda wako my brother. Mimi naitwa Almano Pablo Escobar, nyuma kamera ni Samitu, kuna next time. Ciao.